TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Kwa sasa tunaanzia huko maeneo ya Taita Taveta ambapo viongozi wa kiserikali na wale wa usalama wamelaumiwa vikali kutokana na mauaji wa wahudumu wa bodaboda na kuibiwa kwa pikipiki zao, ambapo wanasema kwamba hali ya usalama imeanza kuzorota, wakitajwa kufeli katika kuimarisha usalama kutokana na visa hivyo kuanzia kushuhudiwa tena. Haya yamesemwa wakati wa hafla ya mazishi katika eneo la Mwakiki, eneo bunge la Voi, ambapo kijana mmoja aliuawa na pikipiki yake kuibwa, huku idadi ya visa hivyo ikifikia 8 katika eneo la Voi pekee. Wito umetolewa wa kuimarisha usalama licha ya kuzungumza tu siku za mazishi, kauli ambayo vilevile ilisisitizwa na kaimu spika wa bunge la kaunti Anselm Mwadime.
We have been failed by our leaders. Hawa vijana hawa, some of them are graduates, some of them are diploma holders. They are just riding these boda bodas kwa sababu wanatoka kwa familia maskini. Some of them even have better qualifications than some of us leaders. Lakini ni kwa sababu ya hali ya kwamba hatukuweka systems zetu vyema, ndiposa wamejipata wakipeleka bodaboda. Na wakifa tunaongea tukiwa kwa matanga, then we don't do anything. That is why it is being repeated and repeated. Mimi naomba leo hii ya Mwakishu iwe ya